Tetesi zinazoenea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii zinamuhusu kocha wa Yanga, namzungumzia Nasreddine Nabi ambaye watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho, lakini zimetajwa sababu mbalimbali, huku watu wakisema kwamba kama Nabi namna fulani hivi amekwisha kupokea ofa kutoka timu nyingine. Nabi ambaye sasa hivi timu nyingi zinaelezwa kumtaka, kwa mujibu wa tetesi ambazo zimekuwa zikienea ni kwamba timu nyingi zinaelezwa zikimtaka, lakini amekuwa na mafanikio makubwa sana toka yeye aingie ndani ya Yanga. Kwanza amefanikisha kuchukua Tanzania Premier League kwa maana yale makombe ya ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili, lakini pia amechukua lile kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia yuko na ngao ya jamii. Nje hapo amefanikisha kuifikisha Yanga kwenye mechi ama kwenye hatua ya fainali na kuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa nikwambie tu taarifa zimekuwa ni nyingi, huku kwenye mitandao ya kijamii watu wakiandika maneno mbalimbali kuhusiana kwa kuondoka kwa Nabi, huku baadhi ya wachambuzi nchini mmoja wao alikuwa ameandika akisema kwamba nasubiri Yanga watoe taarifa ya kumwaga Nabi ndani ya masaa 24 kutoka sasa, kisha nitakuja na taarifa ya Fiston Kalala Mayele, naye ataondoka na ataenda wapi. Endelea kuwa karibu na ukurasa huu kwa habari za uhakika. Yeye alikuwa ameandika hivyo, lakini kabla ya kuandika hicho, mwanzo kabisa alikuwa ameandika kwamba kiongozi mmoja wa Kaizer Chiefs ambaye ameniomba nifiche jina lake amenihakikishia wao na Nabi wameshakubaliana kila kitu na anatarajiwa Ijumaa kufika Afrika Kusini kusaini kandarasi kabla ya Jumamosi kumtangaza rasmi. Nabi pia atapokea ofa. Amepokea ofa. Aliendelea kuandika kwamba Nabi pia amepokea ofa kutoka FAR Rabat ya Tunisia pamoja na Belouizdad. Hayo ndiyo ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini watu wamezungumza mengi. Hapo nyuma alikuwa akisema kwamba sasa hivi kazi iliyopo ni GSM yeye kuhangaika kumbakisha Nabi ndani ya kikosi, na taarifa zikawa zimeenea nyingi sana kuhusiana na GSM kuanza zile harakati za kuendelea kumbakisha Nabi, lakini moja ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa viliandika kwamba Kaizer Chiefs wao wamekwenda kuweka donge nono zaidi ya shilingi milioni 100 ambazo analipwa, atatarajiwa kulipwa kocha Nabi kama atajiunga na wababe hao wa soka. Lakini pia aliendelea kuandika hicho chombo cha habari sema kwamba Nabi amewaambia kuwa anataka kwenda na kocha msaidizi, kocha wa makipa pamoja na mtu wa video, na inaripotiwa kwamba siku yoyote wiki hii atatua Sauzi kwa ajili ya kusaini ile kandarasi. Yani kwa maana hiyo wao walizungumza akisema kwamba Nabi anahitaji kwenda na kocha wa magolikipa, lakini pia anahitaji kwenda na kocha msaidizi kwa maana Cedric Kaze na kadhalika. Hivyo sasa hivi kazi iliyopo kubwa ni kuhakikisha kwamba kocha Nabi anabaki nchini, lakini hizi ni tetesi, wanazungumza wahenga kwamba yasemayo yapo, kama hayapo basi anakuja. Lakini kocha Nabi yeye anahusishwa kuondoka ndani ya Yanga, tetesi zikisema hivyo, lakini hadi hivi sasa Yanga wao hawajaweka bayana kile ambacho kinachoendelea, huku siku chache za nyuma Nabi alionekana akiaga, lakini pia kuna maneno ambayo alikuwa akizungumza na moja ya makocha ndani ya timu hiyo, kama namna fulani akiwa amewaacha watu na maswali kichwani, je, wanaondoka ama wanabaki? Lakini nikwambie tu kwamba sisi kama kawaida yetu, endelea kukaa hapa hapa, kama litatokea ambalo linazungumzwa kwa maana Nabi yeye kuondoka ndani ya Yanga, basi sisi tutakusogezea na kukujuza punde. Lakini kama Nabi atapata kuongeza kandarasi ndani ya timu hiyo ya Yanga ambayo amefanikiwa kuiva mafanikio, basi sisi pia tutakujuza. Lakini mambo yamekwisha kuiva, Nabi yeye anaelezwa kuondoka, na kuondoka kwake huenda akaondoka na makocha zaidi ya mmoja ndani ya kikosi hicho. Kama nilivyokwisha kuambia, Nabi anaweza akaondoka na kazi, lakini taarifa mbalimbali zinasema kwamba ndio hivyo tena, ni kwamba wao huenda wakaachana na Nabi na Nabi yeye akatimukia zake South Africa pale, lakini watu walivyosema kwamba wanasubiri dakika chache tu zijazo ama masaa yajayo Nabi aweze kutambulishwa ndani ya timu yake mpya.